Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Miongoni mwa watu ambao fagio la chuma limewafagia ni pamoja na aliyekuwa nahodha wa Yanga, amzungumzia Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa hiyo rasmi Juma Abduli aliyekuwa nahodha msaidizi huenda ndiye akawa nahodha wa klabu ya soka ya Yanga, akawa ni nahodha mkuu, alafu tutafahamu nahodha msaidizi atakuwa nani. Papy Kabamba Tshishimbi kwa mara ya kwanza pia amesikika akizungumzia ama akizungumza kuhusiana na uamuzi ambao Yanga wameweza kufanya juu yake yeye wa kuweza kumfagia na yeye ama kumuingiza kuwa miongoni mwa wale wachezaji ambao wameachwa huru baada ya mkataba wake kuweza kumalizika, na wameona kwamba isiwe kesi wasiendelee naye. Papy Kabamba Tshishimbi mwenyewe anazungumza kwa jinsi ambavyo amepokea ama kwa jinsi ambavyo amejisikia. Je, ni hujuma zimefanyika ama ni sawa? Kuna ubaya ama kuna lolote ambalo limeweza kuweza kufanyika? Msikilize Papy Kabamba Tshishimbi kwenye mazungumzo ambayo yalikuwa yakifanyika, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Si umeisikia tu vilivyo wametangaza. Ubaya upo? Hamna ubaya. Wametangaza, hamna ubaya, wameamua hivyo tu. Wameshaamua, vilivyo wameamua, wametangaza, wachezaji wameacha na mimi nimo. Yeah.
Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa ni kwamba umetaja gharama ambayo ni kubwa ili kupewa mkataba mpya, lakini wewe ulikuwepo kwenye klabu tangu klabu haina hela, mmehangaika nayo pamoja. Imekuwaje umekuja kuhitaji dau kubwa kipindi hiki wakati unaelewa klabu bado ina struggle?
Bwana, hiyo mambo sitaki kuizungumzia sana. Kwa nini ukitaka kuelewesha ni story ndefu, so wewe ufuate tu ilivyo nakwambia, mimi nibaki na jia ukweli wangu pia, basi ndio hivyo. Unajua nchi yangu ilivyo inaendesha na uongo na mazuri na mabaya, hivyo ndio hivyo.
Lakini
Mambo ishafika, imefika. Tunashukuru Mungu, tunawatakia kila la heri basi.
Mashabiki wanataka kufahamu walau kwa ufupi chanzo hasa ni nini?
Mashabiki wakitaka kufahamu wende kwa viongozi wao, wende kafahamu, sio kwangu mimi. Sio mimi. Mimi sina ukweli wowote wa kuweza kuambia mashabiki. Viongozi ndio wanaweza kuamua kueleza ukweli wao kwa mashabiki, sio mimi. Mimi sina uwezo huo.
Kwa hiyo unaelekea wapi? Utabaki hapa hapa ama unarudi nyumbani?
Sijui, bora nirudi nyumbani kwanza ndio nitajua nitafanyaje.
Kwa hiyo mwenyewe una mpango wa kucheza soka tena katika klabu za Tanzania?
Hapana, sio kwamba sina na mpango, lakini lazima nirudi nyumbani kwanza ndio nitafikiria nitafanya.
Ni mara baada ya taarifa ambayo ilitoka rasmi kwamba nahodha wa kikosi hicho Papy Kabamba Tshishimbi hatakuwa sehemu ya kikosi kwa msimu ujao baada ya kuwepo kwenye orodha ya wachezaji ambao Yanga wamewaacha huru, na Tshishimbi ambaye alikuwa kwenye mvutano na klabu hiyo kuhusiana na masuala ya kuweza kusaini mkataba mpya ama kuweza kutia saini ya kuitumikia Yanga kwa msimu mpya. Kidogo kukawa kuna mvutano wa hapa na pale. Sasa kabla ya Yanga kuweza kufanya maamuzi ambayo wameyafanya juu ya Papy Kabamba Tshishimbi, siku chache sana zilizopita, kama haijapita hata wiki moja hivi, Papy Kabamba Tshishimbi alisikika kupitia East Africa Radio akizungumza kuhusiana na mkataba wake ama kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati yake yeye na Yanga, na akathubutu kusema kwamba yeye yuko tayari kuweza kuondoka na kwao hajaua, kwa hiyo yuko tayari kuweza kurejea nyumbani kwao Kongo, na yeye ataamua kipi ambacho atakifanya. Lakini kabla yeye hajaamua, tayari Yanga wameshakwisha kuweza kufanya maamuzi yao, ama Yanga wamechukua maamuzi ambayo wameona kwamba ni sahihi. Msikilize hapa ama sikiliza mazungumzo ambayo yalifanyika kupitia East Africa Radio na Papy Kabamba Shishimbi alivyokuwa akitema cheche.
Nimesikia hivi mavoice yote hapa ya katibu amesema huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza juu mambo mpira, umeelewa? Hamna mkataba ambayo unaweza kukupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji, oh, tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo, waandishi wa habari bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji, haiwezekani. Hiyo sio heshima. Nisikilize, nitawaelezea ukweli wote, ukweli wote jilivyo. Yes, amesema hivyo, nitawaelezea sasa chanzo cha mambo yote kwa Papi kukataa kila kitu kyote ni nini, umeelewa? Chanzo cha mambo yote. Mimi nilikuwa yani nilikuwa nasubiri tu wao waongee, jilivyo wameongea tayari, wameongea na mimi sasa kama mchezaji nataka pia watu wanisikilize na mimi naongea nini, umeona? Yote imeongea hiyo, ameongea yes, jilivyo wao wanataka Papi afanye, lakini jilivyo wao wameongea na Papi, kwa nini hajaongea? Wala mshimtetea Papi, wao achana nao, wachukue maamuzi yao, waachana na Papi, sio mbaya. Wao wanaweza kaacha Papi leo, lakini Papi kapata hata timu nyingine atacheza, kama sitapata timu. Yani nyumbani nimeua mtu, sijaua mtu nyumbani, nitarudi kwetu, nitakuwa fresh kabisa.
Lakini Mwalimu Tigana alikuwa anaahidi kwamba atazungumza kesho kuhusiana na nini kinaendelea. Tukalazimika kumtafuta kutaka kufahamu kwani shida iko wapi, alisaini mkataba, hakusaini, na kama hakusaini nini tatizo? Shishimbi aliendelea kuzungumza nasi.
Hawajaniambia ofa yao. Ushaelewa? Yanga ameniita, Tanzania ameniita, mimi nikamwambia ikataka kuniongezea mikataba ya miaka miwili, mimi nikamwambia bosi, ofa shingapi? Yakaniambia hamna na kusikiliza wewe. Mimi nikampa, nikamwambia bosi, kwa tu simple, ni mambo ya mpira tu, ni business tunafanya. Wewe niambie, nikamsikiliza, akakataa, akaniambia anasikiliza. Mimi nikamwambia bosi, mimi nahitaji hii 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 hii. Akaniambia hivi, akakaa kimya ti, akiniambia nimekusikiliza, nimekusikia vizuri, lakini nibaki nifikirie, nitakupigia simu. Ala hajaniambia chochote kuhusu wewe wananashinga wanashingapi. Wamenisikiliza mimi tu. Baadaye ya hapo wakaniambia sisi tunabaki tunafikiria, tutakupigia simu. Hadi sasa hivi mimi nasubiri simu yao, sijaipata. Hiyo ofa ya mimi na wao nabidi mimi niongee na mtu ambayo anataka kunisadili, kunipatia mkataba, nikaa naye nizungumza naye, bosi, kuna 1 2 3, kuna 1 2 3. Mimi siwezi kutaa hoja kwenye nani mimi kwenye simu. Unajua mambo kwenye simu hivi, muda mwingine maybe unanirekodi sijui, muda mwingine mimi nakurekodi hapa, wewe haujui. Ni vitu ambavyo vya kukaa kuongea. Mimi sio, yani kwenye mambo ya mkataba, yani sio mara ya kwanza mimi kusaini mkataba. Kama mfano mkataba wangu wa kwanza silikuwepo mkataba wa mwaka mmoja, lakini watu wengi walijua mkataba wa miaka miwili. Ndio kitu kilikuwepo mimi kinipatia hasira, ndio hivyo. Umeona sasa nimeanza sasa mimi mwenyewe kuweka mambo yangu ukweli. Kwa nini washabiki wote walijua mimi bado na mkataba na Yanga wa miaka miwili? Umeona, kumbe mimi nilisaini mwaka mmoja na nijue nilisaini mwaka mmoja, wao wakatangaza miaka miwili. Umeona sasa mkataba wangu mabaki miezi minne. Mtu akiniulizia kuhusu mkataba simwambii, si business tunafanya business tukoje? Mimi nataka hela na mtu mwingine anataka hela, ni mambo ya hela. Umeona, sio kwa ubaya, sio kwamba leo hapa mimi Yanga amenipatia mkataba nimefurahi nao, nimekataa kusaini, haiwezekani. Mimi timu yangu bado na mkataba nao, bado nawekezea na bado ligi inachezeka. Siwezi kuongelea timu yangu vibaya, siwezi kuchukulia vibaya. Hamna mambo yoyote ya wasiwasi, wewe chini amesaini Simba akapewa hela huku, hiyo mtandaoni bwana. Mimi sio mtoto mdogo wa leo hapa, mimi naweza kushtuka na maisha ya Tanzania. Hamna, ameshazoea mambo hiyo, ameshazoea pressure, ameshazoea masimu ya watu. Yaani hamna kitu cha mimi leo hapa kinaweza kunifanya hauna. Sawa brother, mimi nipo, mimi nasubiri tu simu ya Yanga, wakiniita nitaongea nao, ni wabosi wangu, ni watu wangu, mimi naongea nao vizuri, lakini basiongopi mimi kama nimewaambia hata hela nyingi au hela ndogo, basiogopi kunijibu. Sio kwa familia, umeona? Leo na kesho haujui mtu atakuja kusaidia kwenye maisha. Mimi naangalia pia, unajua muda unacheza mpira unaendelea na kuwa. Leo hapa nawezi kuchezea kishabiki shabiki, siku ya mwisho hamna Mungu atanilipia watoto wangu shuleni. Ushaelewa? Mimi na familia kubwa. Lakini muda mimi naongea wao, naongea na angalia pia na Na msaada wangu kwenye timu, waangalie na mtu huyu ni responsible, umeona, na familia banijali na mimi, kwani kitu au mimi nitakuwepo na furaha ya kwamba watu hapa wametoa hela yao na bidi niifanyia kazi. Sio kwamba nimefanya kitu ambao kama wameforce, sio hiyo, sio na mpira, umeona, ndio hivyo.
Tuko vizuri, tuko vizuri, wa kumlaumu hakuna. Ni kamati ya ufundi ambayo ndiyo iliketi ama walikaa kikao na kuweza kuona kwamba kuna vitu vinatakiwa kuweza kufanyika na kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa kuweza kupunguzwa kwenye kikosi kwa ajili ya kuweza kuboresha timu hiyo ama kwa ajili ya kuweza kukiandaa kikosi hicho ili kuwa bora zaidi kwa msimu ujao. Na Yanga kauli yao ambayo aliitoa kaimu katibu mkuu wa timu hiyo alisema kwamba hawahitaji sasa hivi mchezaji tena wa kubembelezana bembelezana, yani kuanza kumbembeleza mchezaji mpaka akubali. Hicho kitu kwa sasa hivi Yanga hakipo wala hakifanyiki tena. Kauli ambayo aliitoa kaimu katibu mkuu wa Yanga, namzungumzia wakili Simon Patrick. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo ya kubembelezana mwisho wake umekuwa hivyo, ama hicho ndicho ambacho kiliweza kuweza kufanyika. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Lakini kumbuka taarifa bado ni nyingi zitaendelea kuweza kukufikia, na Yanga wanaendelea na usajili, majina yanaendelea kuweza kutajwa na watu wanaendelea kuweza kutambulishwa. Usikae mbali na Voice Kitaa TV, nitakuwa nikikufahamisha ama utakuwa ukipata ripoti hizi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe, lakini utufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV. Unaweza kunifollow mimi pia kwenye ukurasa wangu rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram pamoja na Twitter, natumia jina la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.
Wape salamu.